Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Karibu sana kwenye meza ya mastori ya town. Jina langu naitwa Given Mashishanga. Lakini nashukuru sana Vodacom ambao wamekuwa pamoja nasi muda wote, wakati wote, mahali popote. Vodacom pekee anakwambia yajayo yanafurahisha. Je, uko tayari? Binafsi niko tayari. Hapo basi unaweza kununua kifurushi chochote kupitia mtandao wa Vodacom na ukaenjoy Instagram bure kabisa, kitu ambacho sio cha kawaida. Shukrani kwa Vodacom. Na katika stories za town siku hii ya leo ni baada ya Rayvanny kuamua kuposti picha ya bosi wake Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika caption ambayo ilikuwa ikimsifia Diamond na kumpa moyo kwa kazi ambayo anaendelea kuifanya. Aliandika hivi: kuna vitu vingi pengine unaweza ukawa unapitia au vingine ukakosea. Sitaki kuongelea hilo sababu wewe ni binadamu, ila kwenye kusema ukweli nitasema. Si kwa sababu wewe ni bosi wangu, hapana, ila mara nyingi thamani ya mtu na umuhimu wa mtu wengi wanaojua akishaondoka. Mziki ni kazi na ni ajira. Ninaamini kuna familia nyingi zinaishi kupitia huu muziki. Diamond katika wasanii wote umekuwa chachu ya kuongeza thamani ya muziki, na kupitia wewe naamini wengi wanafanikiwa. Kujitoa kwako kuamini katika umoja pia kuthubutu ndio kunafanya unafanikiwa. Ushaambiwa hujui kuimba ila ukaimba ukafanikiwa. Ushaambiwa unavimba, unaigiza maisha, lakini sasa unayaishi hayo maisha. Hakuna anayefanikiwa akakosa maadui. Ndivyo dunia ilivyo. Mimi ulinisaidia, ulijua shida zangu. Naamini Mungu alikutumia wewe uwe mkombozi wangu. Kwa hiyo kumbuka, ili mbegu yote lazima ioze. Sina muda wa kumsema mtu, ila nakupa moyo, fanya kazi Simba. Kama wewe unaamini katika upendo na sio chuki, vita na matusi, just comment then akaandika bracket love. Na huo ndio ujumbe wake Rayvanny kupitia ukurasa wake wa Instagram alipokuwa akimwandikia Diamond kwa kumtia moyo na kutambua kazi yake. Okay, kwa habari kama hizi ni kukumbusha mtazamaji wa Global TV Online, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ni Global TV Online. Pia unaweza kutufollow kupitia Instagram na Facebook, tunatumia Global Publisher, Twitter tunatumia Global Habari. Vile vile unaweza ukadownload application yetu ya Global Publishers kupitia simu yako ya mkononi, iwe ni Android au iOS. Na hapo utafurahia vipindi vingi zaidi na zaidi. Asante na kwaheri.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.
Jamani tumepagawa. Jamani, haijawahi kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima. Tunapindua pindua matumizi ya bando.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Una MB unawaza kuongea. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, ongea upendavyo, pindua utakavyo.
Kwa mara ya kwanza kabisa Tanzania, pindua units zako kuwa dakika au MB au SMS unavyotaka. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua pindua pindua.
Vodacom, power to you.
Kama kulikuwa na kitu unakisubiri kwa hamu michezoni siku ya Jumapili, sasa kimewadia. Ni Sports Extra, gazeti la michezo lenye habari za kipekee za mpira wa miguu katika soka la bongo na kimataifa na michezo yote uipendayo. Ni gazeti ambalo hujawahi kuliona hapa nchini Tanzania. Sports Extra. Sports Extra ni gazeti jipya la michezo linaloendeshwa na jopo la waandishi magwiji wa michezo nchini Tanzania. Liko mtaani sasa kuanzia Jumapili ya Disemba 17, 2017 kwa shilingi 500 tu. Amka na gazeti la Sports Extra Jumapili hii na kila Jumapili imeletwa kuziba pengo lililopo katika magazeti ya michezo siku hiyo. Kumbuka Sports Extra kuwa mtaani kila Jumapili kwa shilingi 500 tu.